Leo ni ya kipekee. Napenda kuwaalika mapadre wote walio hapa, bila kuwasahau mavikari wetu, wakurugenzi wa vijana wote ngazi ya taifa na ngazi ya majimbo, Mhashamu Baba Askofu Amani Isaac wa jimbo hili la Moshi, na maaskofu wote waliowatuma huku pamoja na wakurugenzi wenu, na ninyi nyote ninawakaribisha kwenye sherehe hii ambayo ni jubilei. Inatupatia sababu ya kufurahia kile kilichotokea miaka 150 iliyopita wakati uinjilishaji ulipoanza kwa namna ya pekee katika Tanzania bara, lakini pia miaka 100 ya mapadri wa kwanza katika taifa letu. Mwaka huu ni mwaka wa 100, na kwa sababu hiyo tunasherehekea na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uinjilishaji huo wa miaka 150. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 100 ya upadre Tanzania. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutupatia vijana wa TYCS ambao katika taifa letu ni chombo kilicho imara katika imani na ni chombo ambacho kiko tayari daima kueneza neno la Mungu kama wainjilishaji walio tayari, kama mtu alivyo tayari kutumwa popote, hata kama ni katika vita, ili akamtangaze Kristo na kueneza neno lake. Vijana tunawathamini na vijana tunawapenda. Pamoja tumshukuru Mungu, lakini na kujiandalia kuwajibika zaidi katika mambo yahusuyo uinjilishaji. Naomba sasa tuangalie ni wapi tumemkosea Mwenyezi Mungu kabla tujatolea sadaka hii takatifu. Na sasa tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ajili ya wema wako utulinde siku zote, na kwa njia ya mwanao tupate furaha ya amani duniani kutoka kwa huyo anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo kutoka katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na mstari wa 11 mpaka wa 14. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose na Aroni walipokuwa bado nchini Misri, mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka. Iambieni jumuiya yote ya Waisraeli kwamba mnamo siku ya 10 ya mwezi huu mtachukua mwana kondoo mmoja kwa kila jamaa moja. Kama jamaa moja ni ndogo mno hata isiweze kumaliza kondoo mmoja, itashirikiana na jamaa jirani kadiri ya idadi ya watu wake. Kisha watachagua mnyama ambaye kila mtu anaweza kula. Mwanakondoo huyo asiwe na kilema chochote, awe wa kiume na wa mwaka mmoja. Anaweza kuwa mwanakondoo au mwanambuzi. Mtamweka mnyama huyo mpaka siku ya 14 ya mwezi huu. Siku hiyo jumuiya yote ya Waisraeli watachinja wanyama hao wakati wa jioni. Kisha watachukua damu ya hao wanyama na kupaka miimo na vizingiti vya kila nyumba watakamolia wanyama hao. Wataila nyama hiyo usiku huo huo baada ya kuichoma. Wataila pamoja na mkate usiotiwa chachu na mboga chungu za majani. Na hivi ndivyo mtakavyomla mnyama huyo. Mtakuwa mmejifunga mikanda viunoni mwenu, mmevaa viatu na fimbo zenu mikononi. Tena mtamla kwa haraka. Hiyo ni Pasaka ya Mwenyezi Mungu. Usiku huo huo nitapita katika nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, watu kwa wanyama. Nitaiadhibu miungu ya Misri. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Basi ile damu itakuwa ishara yenu ya kuonyesha nyumba mtakamokuwa. Nami nitakapoiona hiyo damu nitawapita ninyi, na hamtapatwa na dhara lolote wakati nitakapoipiga nchi ya Misri. Vizazi hata vizazi mtaazimisha tukio hilo kwa sikukuu kubwa kwa heshima yangu mimi Mwenyezi Mungu. Hilo itakuwa agizo la milele kwenu. Neno la Bwana.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na
Somo la pili, somo katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 haya ya 23 hadi 26. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliwapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akikitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Bwana.
Shangilio. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile ninavyowapenda ninyi, asema Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Yohane. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba yake, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yu aja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna ushirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, aliwaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo hivyo. Neno la Bwana.
Waamini wapendwa, leo ni siku ya furaha kwangu, ni siku ya furaha kwa mapadre wote, waumini wote, lakini kipekee ni siku ya furaha kwa wana TYCS Tanzania nzima, kwani leo mmefika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uinjilishaji wa miaka 150 na miaka 100 ya upadre katika Tanzania. Vijana, kanisa linafahamu uwepo wenu, kanisa linawapenda, na leo hii tunafurahi kuona kwamba mwitikio wenu unaonyesha kwamba nyinyi mko tayari kuendeleza kile kilichoanza miaka 150 iliyopita katika uwanja wa kueneza neno la Mungu popote duniani, ikiwa na maana ya popote mtakapokuwa. Lakini pia mko tayari kuhakikisha nyinyi mnakuwa vyombo bora vya utangazaji Injili kwa kuwa watu wa kuitikia miito mbalimbali, ikiwemo pamoja na wito wa upadre. Na wajibu wenu huo, Mama Kanisa anatarajia kwamba mtautekeleza mkisukumwa na amri kuu ya mapendo kwa binadamu wote bila ubaguzi. Katika somo la kwanza ambalo tumelipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8 na ya 11 hadi 14, tumeshuhudia kwamba Wayahudi nao walisherehekea Pasaka katika maana ya kwamba walikuwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapita alipokuwa anaangamiza maadui wao, wao wakapona. Neno Pasaka lina maana hiyo, maana ya Bwana usiniangamize, Bwana uniopoe. Na huo ujumbe ndio uliowatuma wamisionari wa kwanza wa shirika la Roho Mtakatifu, baadaye wakasaidiwa na Wabenediktino kuja mpaka Tanzania bara, wakieneza ujumbe wa kwamba Bwana Mwenyezi Mungu asiwaangamize kutokana na dhambi ambayo tumeirithi kutokana na dhambi ya asili. Leo hii hatuadhimishi ukombozi kutoka katika utumwa wa Misri ambao wana wa Israeli waliuonja kwa miaka nyingi. Lakini sisi kwetu tunachokiadhimisha ni ukombozi wa Mwenyezi Mungu kutoka katika utumwa wa dhambi unaohitimishwa katika fumbo la Pasaka, fumbo La mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo la pili, Paulo mtume katika sura ya 11 kwa Wakorinto mstari wa 23 hadi 26 anasema kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya upendo wa Bwana. Na kwa kuwa leo hii ni siku ya Alhamisi Kuu, nimeonelea hili litutie moyo tuweze kuonja upendo wa Bwana ulivyo kwa ajili ya wokovu wa binadamu wote, vijana, wazee na wasio wazee, na watoto na kila mmoja. Katika Agano la Kale walifanya maandalizi ya kuila Pasaka, mlo wa kumbukumbu ya ukombozi wao kutoka utumwani Misri, kwa kumchinja mwanakondoo asiye na waa na kumla kwa mboga chungu ambazo ziliwakumbusha machungu ya utumwa wao nchini Misri. Lakini sisi wakati huu tunapojiandaa kusherehekea Pasaka, sisi kwa kweli hatuweki kumbukumbu kwenye machungu ya utumwa wa Misri, hatukuwepo huko, lakini sisi tunajiandaa kiroho ili kumla Kristo mkombozi wetu asiye na waa, asiye na dhambi katika maumbo ya mkate na divai, tukio ambalo linatukumbusha upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sote, kwamba alaye mwili wangu na kuinywa damu yake, huyo atakuwa amekombolewa na ataishi milele. Na anayekataa hilo, basi anajitakia maisha ya machungu yasiyo na mwisho. Kama tunavyojitakasa kwa kunawa mikono kabla ya mlo wowote wa kawaida, ndivyo inavyotupasa kujitakasa kiroho kwa kujuta na kuziungama dhambi zetu kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu, mlo uletao ukombozi wa kiroho kwa mwanadamu. Njia kuu au nyenzo ya kutusaidia kunawa na kujitakasa kiroho katika kipindi hiki ambacho ni cha Juma Kuu tukielekea Pasaka ni kujitakasa kwa kila mmoja wetu kwa kupokea sakramenti takatifu ya upatanisho. Na hapo natua kidogo nikiwasihi wote ambao hawajapokea sakramenti ya kitubio au upatanisho wafanye hivyo hima. Na nawapongeza wote ambao hadi sasa hivi wameshafanya kazi hiyo ya kujitakasa kiroho wakipokea kitubio. Mwinjili Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi 15 anatupatia maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyokuwa katika maisha ya kila siku, lakini maisha ambayo kila alichokifanya ilikuwa yana lengo takatifu na kutupatia mfano wa kufuasa. Anawaosha wanafunzi wake miguu. Kuwaosha wanafunzi wake miguu kulikuwa ni ishara ya upendo mkubwa kwao kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mmoja wa wale ambao walikuwepo pale, Petro, anashangaza watu wengi sana. Anasema, unioshe sio miguu peke yake, unioshe pia na mikono, unioshe na kichwa. Na kusema kweli alitaka aoshwe mwili mzima ili aweze kuona kwamba kila sehemu ya mwili wake imetakasa na wala sio sehemu tu. Na hiyo sijui ingewezekana kadamnasi ya watu iko pale. Lakini ninachotaka kusema, alitaka aoshwe mzima mzima. Katika hali kama hiyo, tumsikilize Bwana wetu Yesu Kristo anasemaje yeye. Mimi nadhani hapo Bwana wetu Yesu Kristo anatoa pia fundisho kwa changamoto ambazo wakati mwingine zinawafikia watu. Anasema kuna wanaobatizwa maji madogo, kuna wanaobatizwa kwa maji mengi. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuwa maji kidogo yanatosha, kwa sababu alichokifanya ni ishara ya utakaso, ni ishara, na sakramenti yoyote ile ni ishara takatifu. Kwa hiyo lengo ni kutuonyesha kwamba hayo maji ambayo kwayo alikuwa anawaosha miguu, ni ishara ya kuwatakasa. Kwa hiyo hata kama ungekuwa umetoka kwenye udongo au kwenye zizi la mifugo, hilo alikuwa sababu ya kwamba akuoshe mwili mzima. Mwenyewe alitaka kuonyesha ishara hiyo ya kutuosha kiroho, ya kututakasa. Hata hivyo, katika kanisa Katoliki naamini na mnajua bila shaka kwamba maji mengi si tatizo. Maji mengi yanaruhusiwa pia. Lakini tujue kwamba la maana si wingi wa maji, bali utakaso unaoendana na ishara hiyo ya maji ambayo yanatumiwa kwa ajili ya kukubatiza. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana ni lile ambalo tunajifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo, la utayari wa kutumikia. Hawa waliokuwa na waosha miguu ni mitume wake, ni wanafunzi wake, ni wadogo kwake, lakini anavaa kanzu, anajifunga taulo na mshipi, anaanza kuwaosha miguu. Anatufundisha utayari wa kutumikia. Na TYCS ninavyowajua mko tayari kutumikia. Ninawapongeza kwa utumishi wenu kwa kanisa, lakini pia kwa watu mbalimbali katika jamii. Hakuna asiyewajua kwamba TYCS wako mstari wa mbele katika kutumikia bila kuwa na makuu. Na kutumikia ninakokutaka mkufanye vijana ni kwanza ninyi kwa ninyi, mkitumikiana popote pale nyinyi mlipo, kwa sababu mmepewa vipaji mbalimbali, ina maana mna uwezo tofauti. Kwa hiyo tumikianeni kulingana na vipaji alivyowapatia Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wana kipaji cha kuimba, kuna wengine wana kipaji cha darasani kuelewa vizuri masomo ya sanaa au masomo ya sayansi. Kuna wengine wana kipaji cha kuimba. Leo hii mmeona akina dada wanavyopunga mkono hewani na kushusha chini, mambo yanakubali. Lakini ninachotaka kusema, popote unapokuwa ujiulize, wewe unatumikia kwa vipi? Unatumiaje kipaji chako? Usifurahie kuona wewe unainuka, unakweza na kushangiliwa kama aliyefanikiwa sana, ukawasahau watu wengine ambao wako karibu nawe, lakini maisha yao ni magumu, hawajiwezi kimasomo, hawajiwezi katika uchumi, wakati wewe unaogelea katika sifa kwa sababu ya vipaji vyako. Tumia vipaji vyako kuwainua wengine pia, uwatumikie. Wanangu wapendwa, katika maisha yenu lazima mjitahidi kuwa watu wanaoleta matumaini ya wokovu kwa watu wote kwa kusali na kupokea sakramenti, ili mnufaike nyinyi wenyewe, lakini mpate na neema za Mwenyezi Mungu kuwanufaisha watu wengine. Mnaalikwa kujali mazingira, mnaalikwa kuwasaidia maskini, mnaalikwa kujifunza kusoma na kutafakari neno la Mungu kwa mafaa ya wokovu wenu, lakini kwa mafaa ya wokovu wa watu wote. Nimeanza na sala. Kusali kunatuwezesha sisi wenyewe kuingia katika mahusiano na Mwenyezi Mungu, ambapo sisi tunajifunua na kujieleza kwa Mwenyezi Mungu, naye ambaye anatupenda anatusikiliza na kutujalia kadiri tunavyomuomba kwa wakati ambao anaona yeye unafaa. Wakati huu wapo watu wengi ambao wanasali, lakini sala mimi ninayotaka muwe nayo si sala ya aina moja. Vijana, mpende kusali sala kulingana na maelekezo ya mama kanisa. Sala si kuomba tu. Wengine wanadhani sala ni kuomba tu. E Mungu, unipe akili nyingi darasani niwe wa kwanza. Je, wengine lini watakuwa wa kwanza kama wewe maombi yako ni kuwa wa kwanza tu kila siku? Nani atakuwa wa kwanza kama ni wewe kila siku? Wewe muombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe kufaulu mtihani kadiri yeye anavyoona mapenzi yake.
Wengine wanasali kuombewa ili apate hiki na hiki, lakini wachache wanakumbuka kushukuru. Kwa hiyo ninawaomba msali mkiomba, lakini pia msali kwa kushukuru. Wachache sana tunakumbuka kushukuru. Tukisha sali tukaomba, tunadhania mafanikio ni kwa sababu yetu tu, tunasahau kwamba kuna aliyetuwezesha ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msali kuomba, lakini mkumbuke pia kusali mkimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amewatendea. Lakini kuna kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kukutendea makuu ambayo wewe hukutarajia, kama ilivyo kwa hadithi ya mtoto mpotevu alivyorudi nyumbani akapokewa na mzazi wake, amekimbia na mikono amepanua kabisa na kumkumbatia, na akamwambia, leo nitakutendea makuu, nitakuchinjia ndama aliyenona. Mpaka mwenzake anaanza kulalamika, mdogo na kaka yake, kwamba mimi nimekuwa siku zote na lakini kuwa nawe siku zote hujanisaidia chochote, hujanichinjia. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Mungu yuko tayari unapomtukuza pia na kumwendea kwa matumaini, yeye pia anakupokea kwa matumaini, na kwa kuwa unampenda, unamkimbilia, unamuomba, unamtukuza, naye atakujali na kukuinua na kukutukuza. Wanangu wapendwa, unapotenda mambo mazuri kwa ajili ya watu, ukiwasaidia kudumu katika upendo usio na ubaguzi, ukiwasaidia kuishi katika amri za Mungu, usisahau kutenda yote hayo kwa unyenyekevu. Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuwaosha miguu alikuonyesha tendo kubwa la unyenyekevu, kwamba tunapotenda lolote lile tulitende kwa unyenyekevu, kwa sababu mtendaji mkuu ni Kristo atendaye kazi hiyo ndani mwetu. Ninafurahi leo hii tunao vijana hapa, naona wameshika chetezo vizuri. Angalieni wanavyopiga chetezo. Wanapiga, wanajielekeza, wanaelekeza chetezo chao kwenu. Kwa hiyo katika maisha usitende kwa kujipigia chetezo. Kuna mwingine anajifukizia mwenyewe, anajipigia chetezo. Acha wengine wakusifu kwa lile unalofanya, sio mwenyewe kujipigia chetezo. Kwa maneno mengine tutumikie, lakini tutumikie kwa unyenyekevu. Na tukifanikiwa tufanikiwe tukijua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ametuwezesha, lakini pia watu wengine wengi ambao tunawafahamu na wengine inawezekana hatuwafahamu wametuwezesha kuwa hivyo tulivyo, watu waliofanikiwa. Sije tukawa kama wanafunzi wakati mwingine wanasahau. Akifanikiwa anasema nilibukua sana, na kweli alibukua sana. Lakini anasahau kwamba na mwalimu alibukua ili kumpatia kile alichoweza. Vinginevyo kwa nini mwanafunzi aingie shuleni kama mwalimu hahitajiki? Sema mimi nilifanya kazi kubwa sana. Mkumbuke na mwalimu kwamba naye ulipokuwa unabukua alibukua kabla hujabukua. Kwa hiyo na mkumbuke kumshukuru. Na kwa sababu hiyo tuwe wanyenyekevu hata tukifanikiwa katika maisha yetu. Na washukuru vijana wengi katika Tanzania. Kuna watu wengine wanasema maneno ambayo mimi sijayahakiki. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba wakati mwingine kuna ukweli katika hayo ninayoyasikia. Kwamba wakati huu, na labda kidogo tunaanza kuenda chini kidogo kidogo, wasema vijana ndio walio na uwezo mkubwa sana hata wa kifedha. Mimi nikasema hili linawezekana? Wakasema ndio. Lakini nikaanza kutambua baada ya muda mfupi kwa kujadiliana pamoja naye kwamba vijana wana nguvu nyingi. Kwa hiyo nyinyi vijana tumieni nguvu yenu kusali, lakini tumieni nguvu yenu kufanya kazi zitakazosaidia uinjilishaji katika kanisa. Na ujiulize wewe umeshafanya kitu gani katika kuwezesha kanisa kuinjilisha, kuwa na zana zinazohitajika katika uinjilishaji. Tunahitaji vitabu, tunahitaji nguo za kiliturujia, tunahitaji ubani, divai, mkate na vitu vingine. Sasa mjiulize nyinyi vijana, mnaionaje hiyo hali, mnasaidiaje? Shuleni mnapewa kipindi cha dini, mjiulize ni kwa njia gani mnasaidia kuwezesha watu kujua neno la Mungu. Kwa sababu kile unachokijua unapopata A, kama ni kwa mtindo wa zamani na nadhani wameurejesha, utakuwa na 81 mpaka 100. Sasa unawasaidiaje wale ambao wamepata ma F F F F, 4 years fighting for food rather than for success?
Sasa ninachotaka kusema ni kwamba uwasaidie na watu wengine waweze kufaulu. Nimesema katika maisha yenu mtumikie kwa unyenyekevu na kwa upole kama Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakujivunia chochote, lakini aliona kwamba kwa kufanya hivyo mpaka kuteseka kwake, basi anaona yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba aliyemtuma kwa ajili ya ukombozi wetu. Sifa daima na utukufu viende kwa Mungu, na wewe upate uokovu, lakini Mungu apate sifa, ainuliwe. Katika maisha yenu mtambue kwamba mapadre, maaskofu na sisi sote tunatambua uwepo wenu na kwamba uwepo wenu katika kanisa ni wa maana sana. Nilikuwa naangalia kwa makini jinsi mnavyoitikia miito. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana vijana wote wa TYCS kwa wito wa kanisa kwamba muitikie muwe watawa, wengine muwe mapadre, kwamba itikio lenu kwa sasa hivi katika Tanzania, itikio lenu ni zuri. Na ninapokuwa Moshi basi najisikia vizuri zaidi kwamba vijana wengi katika hapa tulipo na katika majimbo yote ya Tanzania kuna kupanda kwa upendo wa wito. Asanteni sana na hongera sana. Waambieni wazazi wenu, waambieni na Watanzania wote mnao wafahamu wenye nia njema, watuongezee mabweni, watuongezee madarasa na mabwalo na kadhalika, ili tuweze kuwa na mahali ambapo baada ya kuwa umepata mavuno mengi na mazuri unaweza ukayatunza. Napenda niwashukuru na kuwapongeza kwa mafanikio ninayoyaona mimi mwenyewe. Moja ambalo limefanywa na ni muhimu sana kwa upande wa vijana ni kuunganisha vijana kwa ngazi ya taifa. Vijana kusema kweli, nafurahi mmeungana kwa njia ya TYCS ngazi ya parokia, mmeungana. Wapo wanaokuwa na umoja wao wa TYCS ngazi ya parokia, ngazi ya jimbo, ngazi ya taifa na hata kwenye makongamano ya kimataifa. Nakumbuka mara nyingi tumekutana, wengine tulikutana Brazil, wengine tukakutana wapi tena huko Poland, Krakow huko, na wengine tumekutana sehemu nyingine, mkiwa katika makongamano ya kimataifa kuonyesha uwepo wenu na uimara wenu katika imani. Kwa hiyo muendelee hivyo hivyo kuunganisha vijana ngazi ya taifa ili uimara wenu katika imani usionekane hata siku moja kuyumba kwa aina yoyote. Napenda pia niwapongeze na kuwashukuru, kwani baadhi yenu baada ya kuhitimu kidato cha sita na wengine vyuo vikuu mnafanya makuu. Kwa mfano mimi katika jimbo langu, na naamini ndivyo ilivyo katika majimbo mengine, kuna ongezeko la vijana wanaofunga ndoa fresh. Sio wale wanaochemsha kiporo hapana. Kuna wanao funga ndoa fresh. Na mjue Mwenyezi Mungu ndiyo lengo lake hilo. Sio kwamba tuishi katika dhambi alafu baadaye chaguo la kwanza ni kuingia katika dhambi, baadaye ndio tuwe fresh baada ya kusafishwa. Hapana. Tusiingie katika dhambi. Alafu tujivunie vijana yaliyo sahihi kujivunia, hasa kwa upande wa ndoa. Try to imagine this, that somebody comes to you to introduce himself or herself and says, this is my husband, and this is my wife, and these are our children. Lakini wote hao wamekaa miaka 5 hawajafunga ndoa. Hivi msamiati anaotumia kwamba this is my wife ni msamiati halali? Labda angetumia msamiati wa Kiswahili hapo, sio angesemaje? Huyu ni mke wangu wa mchepuko. Na hawa ni watoto wangu wa mchepuko. Sasa ninachotaka kusema, tujivunie yaliyo ya kujivunia. Ujivunie kwamba Bwana, mimi sikupita njia za makona makona hizi.
Hapana, mimi sikupitia njia ya mchepuko, nilifunga ndoa fresh. Ninawapongeza, hili lipo hilo ongezeko, na mchango wao ni nyinyi wana TYCS, kwa sababu vijana wa leo ndio hao wanaofunga ndoa kesho. Kuonyesha ushirikiano mzuri na uongozi wa Irakia, kwa mfano ushirikiano wenu mzuri na mapadre, maaskofu, watawa na viongozi wa halmashauri walei katika majimbo yenu. Muendelee hivyo hivyo kuonyesha ushirikiano. Hapa mmetokea majimbo mbalimbali, ndio maana ya adhimisho la kitaifa. Lakini kinachofurahisha ni kwamba inapofika kula mnasubiriana, sio mmoja anashikwa anapata njaa anasema basi bwana, mla leo mla kesho kala nini, mimi naanza. Wengine wakikuta mambo yameisha anasema samahani sana, ukichelewa umechelewa, kama haupo mti haukuangukii. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba haya mnayoyatenda yanatuonyesha kwamba mna ushirikiano. Lakini ushirikiano tunauona zaidi pia katika maparokia. Tunapokuwa na shida ya kufanya, kwa mfano katika usafi wa mazingira, kusoma neno la Mungu, kupamba, kudeki na kadhalika, ukiwaita wana TYCS wanapatikana kwa urahisi. Na wakati mwingine hata sisi wengine tunakwenda shuleni, wanasema jamani, wana TYCS na waomba kwa siku ya mapumziko, labda Jumamosi jioni, mfike mnisaidie. Wengine wanafika wengi na unafurahi. Kwa hiyo muendeleze hivyo hivyo ushirikiano wenu katika ngazi mbalimbali na viongozi wa hierarkia wa kanisa. Lakini nawaomba pia muendelee kutumia nguvu kazi kwa maendeleo ya kanisa. Mnapokuwa shuleni muangalie shule inahitaji nini ili iweze kuendelea. Shule nyingine unakuta zina shida ya vitabu vichache tu kwa ajili ya walimu wanaowafundisha dini. Mnaweza mkawaambia wazazi wao au ndugu na jamaa na marafiki, wakawachangia, mkaweza kuwa na vitabu kwa ajili ya mwalimu anayewafundisha dini. Ni kitu ambacho kama mkijiunga pamoja kama TYCS wa shule moja, mnaweza mkawezesha mwalimu kabisa akatoa huduma ya elimu dini. Lakini pia niwapongeze vijana, bila kuwasahau VIWAWA ambao huwa wanafanya kazi nzuri sana hasa wakati wa likizo, kwa kubuni miradi ambayo inawawezesha kupata mahitaji yao. Nashukuru mapadre, maparoko mnawasaidia na mapadre wasaidizi na wale wenye nia nzuri kwamba wanawawezesha kufika kwenye makongamano ya kitaifa ya aina hii. Lakini pia nawaomba na nyinyi wenyewe mnapokuwa likizo mwe na mradi kwa kuwashirikisha wazazi wenu na marafiki, kusudi muweze angalau kwa mwaka kusema bwana, mimi kongamano fulani nitakwenda kwa sababu nimejiandaa, nimejiwezesha kwa njia hii na hii. Hapa nilipo ni mahali ambapo vijana wengi wanajua kujitegemea. Mnapokuwa na mkutano kama huu, mjiulize kidini mnajitegemea kwa vipi? Kinachonifurahisha ni kwamba siku hizi kuna mwamko wa kununua vitu kama rozari. Nikisema walio na rozari wangapi hapa? Wengi tu. Waliozivaa rozari wangapi hapa? Wengi tu. Lakini muulize matendo ya rozari. Hapa nakwambia tutaona labda ukija mtihani nitakuwa nimeshamaliza kujifunza. Sasa rozari umeivaa mwaka mzima. Ili ujue matendo ya rozari unasubiri mpaka mwaka mzima au miaka miwili ijayo. Kwa hiyo nawaomba muvae rozari si kwa sababu ya fani, si kwa sababu mnataka kupendeza kuonekana tu mmevaa rozari, lakini mjue matendo ya rozari, mjue na namna ya tafakari. Kwa sababu rozari sasa hivi zinavaliwa hata na watu ambao si wa Kristo. Mimi nimewahi kuona mmoja, basi alikuwa amevalia vizuri na kofia nzuri na kila kitu kizuri, lakini ananiambia nimpe rozari, anasema ni pambo zuri kwa ajili ya shingo yake. Sasa mambo kama hayo ninashangaa. Nyinyi mnayajua zaidi kuliko mimi ninavyojua. Mkiangalia watu wanaocheza miziki mbalimbali, unashangaa kuona wamevaa rozari, lakini vitendo vinavyotoka huko kwenye muziki ni kama vinapingana na kile kinachotarajiwa kuwa kimekuwa delivered na kila mtu anayesali rozari. Kwa hiyo nawaomba mpende mama yetu Bikira Maria, lakini mpende pia kwa kusali rozari yake, mkijua matendo ya rozari na namna ya kuyatafakari. Ndugu zangu, naomba pia vijana Mjue kwamba ulimwengu unatembea haraka na unataka nyinyi pia mtembee haraka. Lakini mnapotembea haraka msisahau yaliyo ya msingi. Usije ukasema mimi nitaruka ngazi ya kwanza niingie ya tatu. Unaweza kukuta hujafanya mazoezi lakini unaona ninaweza. Mwisho ukaruka ukaishia ya nne alafu ukavunjika mguu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba twende taratibu na mageuzi au mabadiliko yanayotokea katika ulimwengu huu. Tuweze kuchambua kuona mabadiliko chanya, lakini na kuangalia pia kama kuna mabadiliko hasi katika maisha yenu. Mimi ningesema katika kuchagua hasa maisha ya miito mitakatifu, upadre, utawa na ndoa takatifu, muwe waangalifu sana. Lazima ujue unakwenda wapi. Nilikuwa nikisoma kitabu cha Mithali sura 19 aya 14, nikapata maelezo kama haya: mke au mume mwema mwenye busara mtu hupewa na nani? Hupewa na Bwana. Lakini mimi nashangaa watu wengine wanasema mke mwema au mume mwema unampata kwenye muziki, akicheza vizuri sana akajikunja kunja kuanzia juu mpaka kwenye sakafu, anasema huyu anaweza. Hivi nyumbani maisha yenu yatakuwa ni kucheza muziki tu. Mwingine anaangalia pande la mtu bonge, anasema hey, na mimi huyu ndiye anafaa. Unatapata mtu unataka kumzaa mpiga ngumi, atakushughulikia mwenyewe kabla hujafika mbali. Mke mwema mwenye busara utapewa na nani? Na Bwana. Muombe Mwenyezi Mungu kwamba unichagulie mke aliye mwema, na ukimshirikisha kweli atakuchagulia mke aliye mwema au mume aliye mwema. Sisi tunaokaa mipakani huko, kulikuwa na wakati fulani neno lililokuwa linatumika mara nyingi sana, wanasema zisulao. Nadhani ni neno la Kiganda hivi. Maana pesa zipo. Kwa hiyo mwingine anasema bwana, mimi namtafuta aliye na ajira. Na ajira yake mwenyewe hajui ya kwamba anafanya kazi ofisini au nini, anapataje pesa. Mwenyewe akiwa na pesa anasema bila shaka ana ajira. Lakini unakuta mwingine ajira yake ni wizi, ni madawa ya kulevya. Sasa unaingia nyumbani anakuambia mke wangu, wewe ulidhania tunaishije? Hebu kamata kamata hapa sigara hii, vuta mara mbili uone. Kipato kutoka hapo ndio utaelewa tunapata pataje pesa. Mwisho unaingia madawa ya kulevya ambayo mume wako pengine anahangaika huko na huko na anapata anakuletea. Na baadaye unafika wakati unasema na mimi ngoja nijaribu kutafuta za kwangu. Sasa ninachotaka kusema, mke mwema anapatikana kwa Bwana. Omba na uwe na subira. Baadhi yenu huwa wana mawazo ambayo mimi siyaelewi zaidi, lakini nashauri kwamba swala la kusema kwamba nimechelewa, lazima niolewe sasa hivi, labda pengine ni kwa sababu hujajiweka sawa na Bwana. Nimefikia miaka 25, 29, hawanioni, wanakuona. Ni kwa sababu hujajivika fadhila za Bwana. Jivike fadhila za Bwana na mwambie Bwana akuchagulie, basi utawapata. Vinginevyo utampata mtu ambaye hafai. Mwaka huu tunawaomba kwa namna pekee kuinjilisha kwa furaha na kwa kuwapatia watu matumaini kwamba dini takatifu Katoliki na ya mitume inatosha kuwezesha kufika mtu kwenye wokovu wako. Mpokee imani na kuieneza kwa furaha. Injili inaitwa habari njema, good news. Kwa hiyo mpeleke habari njema ya furaha kwa watu wote. Msiwe watu wa kupeleka majuto. Mungu hakutuumba ili tuteseke duniani. Mungu alituumba ili tuishi vizuri duniani na hatimaye tuishi maisha ya furaha pamoja naye kwa kuunganika naye na wale waliotutangulia mbinguni. Kwa hiyo mpeleke ujumbe mwema, ujumbe unaoonyesha upendo kama tulivyoambiwa katika somo la Injili.
Pale Bwana alipokuwa anaweka Ekaristi Takatifu. Naomba katika maisha ya leo wote mjue umuhimu wa kutegemezana, na msiogope katika kutegemezana kujadili mambo ambayo ni changamoto kwenu. Kuna uharaka sana wa watu wengine kusema I have no problem, kwangu hakuna shida, wakati shida ipo. Kwa hiyo nawaomba muwe mnajadili mambo yanayowakabili katika maisha. Kama ni ajira, ijadili. Kama ni kuanguka katika usafi wa moyo, amri ya 6, 9 na kadhalika, mujadili hiyo. Kama katika kuwa na moyo wa kutamani mali na kadhalika kuliko kiasi au kuliko njia halali zinazoruhusiwa, mjadili mambo kama hayo, muweze kuona ni kwa jinsi gani mnaweza mkasonga mbele duniani mkimpendeza Mungu, mkipendeza jamii na serikali yetu. Napenda nimalizie kwa kuwashukuru maaskofu na walezi wenu wote pamoja na wenyeji wetu hapo wa Marangu waliotupokea. Mimi naona wamefanya kazi nzuri sana. Naomba tuwashangilie. Si kazi ndogo kukaribisha vijana wengi namna hii. Kuna wengine kabisa nimekuta jana wanatoka jasho kabla hata mjaingia. Na sasa leo sijui wakoje. Ni kwa ajili yenu. Mkuu wa shule pamoja na walimu wote waliopo hapa, nao wamejitoa sana kuwa karibu nanyi. Na wote madaktari na kila mmoja mjue kwamba nawapenda na ninawashukuru kwa kazi mnayoifanya. Vijana tukishikamana tukaacha uasi wa imani yetu kwa njia ya kutenda dhambi, lakini pia kwa kuacha kule kuyumbayumba na kuhamia dini nyingine, mtajikuta mafanikio tunayapata ya kiroho na kimwili. TYCS ninawapongeza na kuwaomba miaka 150 ya uinjilishaji, nyinyi mjione kama vyombo vya uinjilishaji, na miaka 100 ya upadre Tanzania, nyinyi mjione kama watu ambao tayari mko vizuri kujiunga na wito wa upadre, ili miaka 100 ijayo tunapoadhimisha centenary ya pili, tuweze kuwa na mapadre wengi ambao wanatosheleza kutoa huduma kwa watu wanaohitaji. Asanteni na hongera sana kwa sherehe hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu.
Twakuomba Bwana yasikilize maombi yetu. Bwana yasikilize maombi yetu. E Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, kwani sio kwa sababu ya wema wetu, bali kwa wema na neema yako, upendo wako kwetu. Twakuomba Bwana yasikilize. E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutuwezesha kushiriki katika kongamano hili na kutupa afya njema hadi wakati huu wa kongamano. Twakuomba Bwana yasikilize maombi. E Baba mwema, tunaomba uwabariki maaskofu, mapadri na watawa wote Wape afya njema na nguvu ya kutuongoza kiroho na kimwili, ili tuweze kuufikia ufalme wako. Twakuomba Bwana, yasikilize maombi yetu. E Baba mwema, tunaomba ubariki kongamano hili la jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania, ili liweze kufanyika kadiri ya mapenzi yako. Pia kila mshiriki aweze kunufaika na ujumbe atakaopata katika kongamano hili. Bwana, yasikilize maombi yetu. E Mungu Mwenyezi, tunaomba uwabariki wana wa ICS wote Tanzania na duniani kote, wazidi kuwa na umoja, upendo na mshikamano katika kutimiza lengo la YCS ambalo ni kumleta Kristo katika mazingira ya wanafunzi. Twakuomba Bwana, yasikilize maombi yetu. E Mwenyezi Mungu, tunaomba uwabariki wazazi na walezi waliotuchangia kwa namna moja au nyingine kushiriki katika kongamano hili, tuweze kuhamasisha kuwa wapya kiroho. Twakuomba Bwana, yasikilize. E Mungu, tunawaombea wote watakaohusika katika kutupatia semina na mafundisho mbalimbali katika kongamano hili. Tunaomba uwatumie Roho Mtakatifu juu yao ili ule ujumbe wao uweze kutufikia kupitia mafundisho yao. Twakuomba Bwana, uyasikilize maombi yetu. E Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea marehemu wote, hasa waliokuwa wana wa ICS na wote waliosaidia kwa namna yoyote ile kuifikisha YCS hapa ilipo. Twakuomba.
Kimbilio na nguvu yetu, ule asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoyaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nafikiri.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, wewe ulimtoa mwanao kwa ajili yetu kusudi hisani yake atuopoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba uipokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea kwa ajili ya kukushukuru kwa sababu ya TYCS na kwa sababu ya kutuondoa katika taabu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kama vile ulivyowaumba wanadamu wote kwa njia ya mwanao mpenzi, hali kadhalika katika yeye uliwafanya upya kwa wema wako mkuu, kwa kuwa wote waliokombolewa nawe wanakusifu pamoja kwa ibada, na watakatifu wako wanakuhimidi kwa moyo mmoja. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakuadhimisha tukukiri siku zote kwa kuimba kwa furaha.
Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe na kukushukuru, alikubariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na utukufu wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Isaki Amani, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
E Bwana, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, kwa maana umeyasikiliza maneno yangu.
Utaratibu wa kukomunika ni kwa Wakatoliki wote waliojiandaa vizuri, na mapadri watafika kwenye maeneo mbalimbali. Mhashamu Baba Askofu atakuwa hapa mbele, mapadri wengine, mapadri watakuwa wawili watakuwa pale katikati na wawili pale mwishoni na wengine upande mwingine.
Uje kwangu uwe nami daima, ni wewe uliye mtimilifu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Karibu kwangu Mwokozi, uje kwangu,
Chakula cha roho zetu, ituletee wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru kwa utume wa TYCS. Tunakuomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha, hata tuweze kukutumikia kwa furaha katika uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhili zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba nitamke rasmi kwamba kongamano la vijana YCS Tanzania limefunguliwa rasmi.
Naomba tena tupige vigelegele jamani.
Bwana awe nanyi. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni mkaitangaze Injili ya Bwana.
Nimeombwa kuotesha mti. Mimi nitapanda mti, Mungu aoteshe mwenyewe. Sije nikachukua baraka ya sio yangu. Asante.
Ni mtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Ni mtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa wasikie wakufuate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako, mataifa wasikie ujumbe wako. Ni mtu. Naomba tupige makofi Baba Askofu anavyo panda mti. Naomba mkuu wa shule hii ya sekondari ya Marangu ajongee hapa mbele wakati wa askofu isha zoezi la kupanda mti. Mheshimiwa mkuu wa shule Marangu Sekondari, tafadhali nakuomba ujongee hapa mbele.
Yote yote yakiwafikia moja kwa moja
Anayekuja, makofi kwa mkuu wa shule ya sekondari ya Marangu.
Maria Sekondari. Kwa hivyo yale yote ambayo yamekuwa yakifanyika hapa katika
Tunaomba mshike mkono Mhashamu Baba Askofu.
la vijana kitaifa, matukio yote haya yamekuwa yakisikika kupitia Radio Maria
Mkuu wa shule ndio huyu Mhashamu Baba Askofu. Kwa mkuu wa shule tafadhali, na akimshika mkono Mhashamu Baba Askofu. Huyu ndiye ameweka mazingira haya yanapendeza namna hii. Mkuu wa shule, labda neno.
ndani na nje ya nchi na ulimwengu mzima, katika kiwango ambacho ni bora.
Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru kwa kongamano zuri. Karibuni sana, mjisikie Marangu Sekondari. Asante sana Mhashamu Baba Askofu, tumepata baraka, tumeshiba. Naahidi kuutunza mti huu.
Naomba kwa walezi mlioko mbali mje mwanze kusogea hapa, tuwapiga picha pamoja hapo mbele kama kumbukumbu. Karibuni sana na mchangamke kidogo.
Bwana, nitakwenda kutangaza neno lako, mataifa wasikie ujumbe wako. Ni mtu.